Poa. E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Zingo na tumetembea mtaani kwa Willy Essomba Onana, shabiki wa Simba ambaye anafanya vizuri sana. Ni eneo la Mbuyuni Kinyerezi, maeneo ambayo anafahamika vizuri sana, shabiki ambaye amekuwa akisapoti kwa muda mrefu klabu ya Simba. Pengine ana matumaini ya kucrown taji msimu huu au mambo bado yataendelea kuwa yale yale. Clatous Chota Chama ambaye amewaka sana, lakini pia kuna wazee wa kujitutumua wamekuja vizuri sana. E bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Wanasemaje Kinyerezi mwisho hapa?
Bwana Kinyerezi mwisho hapa, karibuni sana. Kama unapocheki hapa. Mimi ndo shabiki wa Simba namba moja Kinyerezi mwisho. Na yaani huu mdoli umetoka Dubai.
Naona mdoli nini?
Umetoka Dubai kama kawaida. Nimefika hapa leo kama unapocheki watu wamekaa kituo, yaani ukifika tu Kinyerezi mwisho ukija kwa Onana Mbuyuni, Onana Simba au Onana wa Simba.
Mbuyuni hapa.
Karibu sana Kinyerezi mwisho hapa.
Bwana, asante sana. Pengine wanao wanakuzungumziaje?
Ah, okay.
Onana ni mtu wa aina gani Mbuyuni hapa?
Eh bwana, kituo kipi hapa Mbuyuni? Nadhani mashabiki wote wa Yanga, yaani kwanza wakiniona tu nikiwa napita hivi, wanahisi kama sijui yani huyu jamaa vipi. Pia nawatangazia watu kwamba wajue kwamba Simba sasa hivi haishikiki. Ukiongelea mambo ya Simba, cha kwanza mimi mwenyewe binafsi mtaani kwangu watu wote kila nikiamka tu asubuhi na huyu jamaa vipi, tunashabikia Simba, njoni tuje tuangalie Simba. Sasa hivi mpira baba, Simba wanapiga mpira, wana quality. Na mwaka huu bingwa Simba champion, anayebisha nyanyua mkono juu.
Habibi.
Karibu yani mimi naomba tu anayebisha na nyanyua mkono, ila sisi Simba ni champion mpya.
Kipi kinakupa matumaini kwamba
Shabiki wa Simba namba moja mimi hapa Kinyerezi kituo kipi hapa, karibuni sana. Nakukaribisha sana uje uangalie watu, cheki umati watu wengi ni Simba.
Bwana, pengine ushawishi wako kama shabiki wa Simba, kuna shabiki yoyote ambaye amekuwa shabiki wa Simba kupitia ushawishi wako kama mshabiki wa Simba
Ya, ase hapo hujakosea. Yaani kwa kituo au kwa mtaa hapa hivi. Na watoto karibia 230. Yaani mimi nazalisha watoto wadogo wadogo. Wako wengi hata yani wengi walikuwa sio mashabiki wa Simba.
ambao amekuwa mashabiki wa Simba?
Sasa hata kama ukiangalia pita tu mitaani, yani kila ukipita kona kona kona, kila unaona kila shabiki amevaa jezi ya Simba. Sijui wenzangu na mimi wanajipanga vipi. Kila wakiniona tu sioni jezi mtaani. Kama unavyoona vile umekuja hapo ukiangaza huku shabiki wa Simba amevaa jezi. Eh bwana, Simba mwaka huu bingwa.
Au sio?
Simba mwaka huu bingwa. Karibu sana Kinyerezi hapa kipya.
Bwana, tubishane na brother hapa, pengine yeye anaweza akawa mtu ambaye anafuatilia mpira, tuone kwa namna gani anavutiwa kumuona Willy Essomba.
Yeah. Yeah.
Bwana brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Jina nani?
Kwa majina naitwa Danieli.
Bwana Danieli, mnamfahamu vipi Willy Essomba?
Bwana, huyu jamaa yetu yuko mtaani hapa, ni shabiki mwenzangu wa Simba. Ni Simba lialia ujue. Yaani kwanza kitendo watu tunavyomuangalia tunamuona hivi, tunakubali sana, tunamuelewa, tunamappreciate. Simba tunaikubali. Willy Essomba Onana tunamkubali.
Bwana aligusia kitu kwamba pengine msimu huu Simba inaweza ikachukua ubingwa baada ya miaka 4 au msimu minne kutokaa bila ubingwa.
Ndio.
Pengine wewe kwako unaitazama vipi? Ukizingatia pia ni nafasi ambayo ni kama tunaelekea mwishoni mwa msimu, lakini Simba ni kama imewaka hivi.
Kaka. Yeah.
Pengine kwako inakupa matumaini
Hebu nisikize brother. Yaani mimi ninachoweza kusema Simba ni bingwa. Simba ni bingwa kutokana kwamba kwati ya wachezaji, jinsi tulivyojipanga, dirisha dogo wachezaji tulivyowachukua, yani naamini Simba tunaenda kuchukua ubingwa. Isitoshe juzi kati hivi wenzetu upande wa pili wamepoteza mechi, angalia na mechi zinazokuja wanazokutana nazo na sisi zilizobaki, maana zimebaki mechi 7-7 kila upande. Sasa angalia wao wanakutana na nani na sisi tunakutana na nani. Yani wametuzidi pointi 2, ila naamini kwamba sisi Simba bingwa.
Kwamba mnaamini
Brother, mimi ni Simba, yani Simba lialia, Simba bradi, kwa hiyo naamini sisi mabingwa. Na Simba sipochukua ubingwa, mimi niache kushabikia Simba.
Bwana, mnasikia?
Bwana, mimi nawaambia wapenzi watazamaji na wasikilizaji, niko hapa Kinyerezi.
Yeah.
Endapo Yanga akachukua ubingwa, waje na kiwembe, waje watoe hizi rasta baba. Wakati yani nibaki na kipara, waje watoe hizi rasta. Simba champion bingwa, mimi nawaambia kweli. Simba na unaona jinsi wanavyoonyesha quality. Huyo Chama, huyo Libasa ndio sisemi. Eh bwana, nawaambia tena, narudia mashabiki wa na jamani, mashabiki wa Yanga. Kinyerezi kituo kipi hapa? Hii barabara inaenda Segerea, huku naenda Mbezi, huku naenda Airport. Eh bwana, Simba sipopegwa bingwa, waje na kiwembe, waje huu.
Bwana, mi wakati namalizia na brother hapa, pengine kinachowapa hamasa ya kuchukua ubingwa msimu huu ni quality ya wachezaji wa Simba ambao sasa hivi wanaonyesha kiwango bora au ni kudondosha alama kwa Yanga?
Eh bwana.
Kwanza kudondosha alama Yanga walizodondosha, pili hiyo imewapa pressure, kwanza imewapa pressure, na pili Kocha sisi tunaye ni kocha ambaye ana mipango, ana mbinu.
Bwana Steve Barker.
Yeah, ana mbinu, ana mipango kile anachokifanya, kwa sababu anaingiza mchezaji ambaye ni moto. Akimtoa mchezaji akiweka replacement anakuja moto. Kwa hiyo inatupa sisi mashabiki,
Aanze Loemba au mwalimu yoyote fresh.
Kaka nisikilize, kinachotoka chuma kinaingia chuma. Simba bingwa bro.
Bwana, wakati kuna maingizo mawili mapya Watu walipiga kelele sana.
Ndio.
Wa kwanza ni fullback wa kushoto kwa maana ya Nickson Kibabage, lakini baadaye Clatous Chota Chama. Walionekana kama wachezaji ambao pengine hawawezi kuwapa Simba ile quality ambayo watu walitegemea, lakini tunaona sasa hivi Clatous Chama ni kama mchezaji ambaye yani ni kama amezaliwa upya kwa kiwango chake ambacho anakionyesha. Pengine mlitarajia hili?
Kaka, kiukweli toka Chama ingie hapa Tanzania hakuna mtu ambaye ajui uwezo wa Chama. Kila mtu anajua uwezo wa Chama. Kwa hiyo Chama sisi alivyoenda upande wa pili tulifanya kama
Mlisema amekuwa babu
kuwapoteza wapinzani kwamba babu babu, lakini roho zetu ziko. Kwa mfano kama mimi roho yangu ilikuwa inaniuma, kwa nini kaenda upande wa pili? Lakini alivyorejea moyo wangu umekuwa na amani, nimeridhika, naamini Chama mpaka si unaona mwenyewe mambo anayofanya hapo Simba. Kaka kazaliwa upya yule Chama.
Bwana ni miongoni mwa wadau wa Willy Essomba Onana ambao wako hapa Kinyerezi Mbuyuni. Tukimaliza na Willy Onana, pengine kwa upande wako unahisi kuchukua ubingwa, matamanio ya kuchukua ubingwa msimu huu ni ubora wa Simba ambao unauona sasa hivi au pengine kudondosha alama kwa Yanga Afrika?
Bwana, yani kiujumla kulingana na usajili wa dirisha dogo jinsi walivyokuja kina Loemba, kina Libasi Ageri, kina Chama, kina Kibabage, umeona yani wachezaji wameleta kuja kwa yani kuhamasisha yani kiujumla na kiuchezaji kama yani kwanza na kocha pia wamekuja wameungana vizuri na wanacheza vizuri pia na wananipa yani tunapata matokeo. Kwa hiyo sasa hizi timu zingine zote baba, kila timu inakutana na Simba, yani Simba timu inakutana na Simba wajipange.